Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake.
Tulia hapo kwanza. Waliompokea Yesu kama mwokozi wa maisha yao, aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Muulize mwenzako, umefanyika mwana ama hujafanyika mwana? Kuna wimbo mmoja Sedekia akaimba akasema, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Inamaanisha mtu anapokuwa mwana wa mtu fulani, kuna mambo ya haki anayoyastahili kuyamiliki. Sijui kama tunapatana. Ujumbe wangu unasema kufanyika mwana wa Mungu. Kufanyika mwana wa Mungu. Maandiko yamesema waliompokea Yesu aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Ndio mtu aweze kujiita mtoto wa fulani, ndio mtu aweze kujiita, tusiweke hai sana itaumiza watu masikio. Ndio mtu aweze kujiita kwamba anatoka katika familia fulani, ilo jina analojiita nalo ndilo linampatia uwezo wa kumiliki. Na ndio maana unakuta Mkristo anapobatizwa, maana anafanyika kuwa mwana, amebelieve, amempokea Yesu kuwa mwana na mwokozi wa maisha, Bwana na mwokozi wa maisha yake. Sasa hapa anakuwa Mkristo, anabatizwa. Mara nyingi huwa tunauliza kama una jina la Kikristo tukupatie jina. Nakumbuka kuna wakati tukabatiza mama mmoja yule ambaye alienda kule Mariakani, ambaye tulimuita nani? Esther. Yule ambaye tulimuita Esther. Nakumbuka alikuwa hana jina la Kikristo, alikuwa anaitwa sijui nani, Sidi sijui nani. So tukamwambia hapana, kwa maana umekombolewa, hata kama halitakuwa kwa ID, lakini lazima uitanishwe na jina la Kikristo. Tukamuita Esther kwa maana kuna vitu anastahili kumiliki, na kama hajaitanishwa kwa jina hilo hawezi miliki. Halo. Hawezi. Ngoja nikwambie, ukiwa mtoto wa kiume ama wa kike na baba yako afe, hakuwapatia title deed, mkienda kushitaki kaburi na mauti ya baba yako ili mpate title deed, mkipewa title deed, koti na church huwa wanaangalia majina yanamalizia na yule mzee, ndiyo watapewa mashamba peke yao. Kama jina lako halikupatikana la kumalizia la huyo mzee, huwa upewi shamba kabisa. Maana wanasema ID nasema wewe si mtoto wa mzee fulani. Lakini kama unaitanishwa naye, hata kama ni wa kike, siku hizi wa kike hata wanaruhusiwa pia kukatiwa kasehemu kidogo. Sasa inabidi utakatiwa na wewe utapata posho yako. Na kama wewe ni Mkristo lakini hujafanyika kuwa mwana, inamaanisha bado hujampokea.
Yes.
Na mtu aliyepokea jina la jamii fulani anakuwa ni kama amebeba msalaba. Mwalimu asubuhi alisema beba msalaba wako, ujikane na ubebe msalaba wako mwenyewe, which means now you carry sifa za hiyo familia.
Amen.
Unabeba sifa, ziwe mbaya ziwe nzuri, unabebana nazo. Sasa hapa kufanyika mwana, na mwana anayempendeza baba ndiye mwana ambaye baba anafanya nini? Na maandiko yanasema mtoto mpumbavu ni mzigo wa nani? Which means anatoka kwa orodha ya baba, sasa anakuwa kwa upande wa mama. Sasa inabidi kama wewe utakuwa mwema, utakuwa upande wa nani? Wa baba. Tena si wa baba wa duniani, ni wa baba wa mbinguni.
Amen.
Rudia hiyo 12. Bali wote
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake.
Ndio walioaminio jina lake. Muulize mwenzako, unaamini jina la Yesu? Mimi ninaliamini, ndio maana nikiona mapepo inacheza najua hapana, hiyo mapepo haijajua Yesu ni nani.
Maana huyo Yesu mimi nafanya nini? Namjua. Huyo Yesu mimi nimetembea naye. Huyo Yesu nimemuona akiniinua. Huyo Yesu nimeona akinibadilisha. Mimi kwa mara ya kwanza kujua Yesu yuko, mara ya kwanza nilikuwa na miaka 12, 13 hapo. Wakati huo nikawa shuleni, nilikuwa mchezaji mpira. Mimi nilikuwa namba 7 na nilikuwa hatari. Na nilikuwa mfupi, sikuwa mrefu. Na mpira ulikuwa ukitupwa, ukikuja, ukianguka hapa chini ya miguu yangu, hata wanaume watatu kutoa ilikuwa ni shida. Na nilikuwa kafupi, hata wengine nilikuwa napita kwa miguu yao. Sasa watoto, walimu wanacheka, wazazi wanacheka kiwanja kizima. Sasa nikakutana na shule moja, wakawa wamevaa viatu. Sisi tumesoma shule haina viatu. Hauendi shule na kiatu. Hata wakikupa kiatu uchezee mpira, unashindwa unaanzia wapi. Wewe unaendanga shule mguu chuma, kucheza unacheza mguu chuma, mpaka ukipiga mpira mtoto wa town anashangaa, huu mguu umepiga mpira hivyo na haumii. Sasa akanikanyaga kwa makoti, kwa maana nimemwaibisha mara ngapi? Mara mbili. Sasa ya tatu akaamua akaenda na koti langu, akaniumiza hili koti. Nilipoumia sikujua kama nimeumia. Nikacheza kidogo nikatoka uwanjani. Lakini nikifika nyumbani walimu wakawa wamenifanyia first aid, lakini nilipofika nyumbani ikazidi. Asubuhi nikaamka nikaenda shule. Maana sisi ulikuwa ukisema umeumia ama mgonjwa, ulikuwa unaambiwa nenda shuleni, mwalimu atasema kama wewe ni mgonjwa. Si kama nyinyi mnapigianga walimu simu, mnamwambia mtoto wangu ni mgonjwa. Sisi ulikuwa unaambiwa enda shuleni, mwalimu atafanya nini? Atasema kama wewe ni mgonjwa, atakurudisha. Na wakati huo hakukuwa na simu, ati mzazi atapigiwa simu. Sasa hata uandikiwe note ama uambiwe rudi nyumbani. Alafu sasa siku unarudi, si umepona. Sasa mzazi anakupeleka. Mwalimu ulimpatia ruhusa huyo. Jina la Bwana lipewe sifa. So nikaenda shuleni. Nilipofika shuleni ikawa sasa imezidi kutembea, nikawa siwezi kabisa. Nikabebwa nikaletwa nyumbani. Nilipoletwa nyumbani nikalala tena, hii kushughulikiwa. Mama akawa anaona ni kama ni ukorofi wangu, akanipeleka kwa hospitali ya kwetu. Nilipofika wakasema niende kwa hospitali kubwa. Tulipoenda kwa hospitali kubwa wakasema huyu aende kitandani, maana huo mguu umeoza. Ile kitu kilichomtunga kilikuwa na sharp object na hawakujua kufanya dressing, huko ndani imeanza kuoza, imeanza kuleta usaha. Sasa mguu umefura, huwezi ukusa, na ukishika hivi uko moto. Nikawekwa kitandani, ikafutwa usaha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya tano daktari mkuu akaja. Alipokuja akaandika akasema huu mguu umeoza, unafaa ukatwe. Aliposema unafaa ukatwe, akaambia mama, kesho huyu kijana asile, usimpe chakula mpaka kitu saa 5 saa 6 ndio atakuja kuchukuliwa apelekwe theater, mguu ukatwe. Very night, very night. Mtu akanikujia akaniambia mguu wako hautakatwa na utaendesha baiskeli na utaendesha. Akanionyesha, akanipa baiskeli akasema hebu endesha uende hivi, hebu rudi, unaona umepona ama hujapona? Nikamwambia umepona. Akasema basi mguu wako ukatwi, utapona. Asubuhi ilipofika nikamwambia mama, mimi mguu wangu ukatwi, maana kuna mtu ameniambia mguu wangu hautakatwa. Mama akasema hutaleta ujeuri wako, lazima mguu utakatwa. Tulipofika kwa theater tulianza vita na daktari. Unajua wakati ule si kama saa hii. Ulikuwa ukifika theater kuna wanatoka huko na masahani. Hii iko na kisu, hii iko na vichembe, hii iko na nini. Na shindano za kitambo zilikuwa zile kubwa, si kama saa hii kashindano ni kadogo, unatungwa ni kama unachunwa hivi. Wakati ule unatungwa mpaka unasikia inaingia. Unakaza uso. Na shindano ilikuwa ndio watunge mwenzako, inawekwa kwa birika, inachemshwa ama kwa sufuria, inachemshwa. Kama wewe hukutungwa na hiyo, wewe ni wajuzi. Inachemshwa, daktari anaweka hapo, inatokota. Sasa wameweka hapo, zinatokota kwa sufuria, mashindano zinatokota ndio nitungwe. Mavichembe, manini zimeletwa zimewekwa hapo kwa hii kitu ya kusukuma troli. Nikakamata kisu na nikakamata na makazi ingine marefu ile ya kufanya operation ile. Nikashika nikamwambia nisongelee karibu. Ukinisongea tu mimi nakutoa matumbo. Sasa akafikiria tunacheza. Alipokuja kujaribu kushika mguu nikamtunga hapa.
Kisu. Nilipomtunga akatoka akasema, hii ni kisirani. Hii ni kisirani. Hauwezi enda kufanya theater na mambo kama haya ya damu yaanze kufanyika kwa mtu ambaye hafanyiwi. Hii ni kisirani, hatuwezi kufanya. Akakasirika akamwambia mama, chukua mtoto wako mtoe. Sasa mama akanitoa, ananisomea, ananisomea. Mimi nikifika kwa wote namwambia mimi nataka kula, nasikia njaa. Sasa akaniambia nitakubeba nikupeleke nyumbani, nikubwake huko. Mguu uoze mpaka we mwenyewe uweze kufia huko. Sasa daktari akasema muende mtafute hospitali iko na x-ray. Apikwe x-ray alafu mrudi ndio tujue kama sasa tunafaa kumkata, kwa maana pia hatuna x-ray ya kuthibitisha kweli umeoza kabisa, maana tunafinya tu hatujajua. Sasa tulipotoka, tulipoenda hospitali ya x-ray, na ilikuwa ni private, ni kama Mungu alikuwa ameandaa yule daktari. Alipopiga x-ray akasema, hii mguu haikatwi, hii hata mimi naitibu hapa, mimi nitaitibu hii.
Amen.
Nikamwambia mama, si umesikia? Mama akasema we unasema tu nasikia. Yule alisema ni daktari mkubwa, huyu si daktari. Nikamwambia mimi basi hata kama ni kuishi nitaishi hapa. Anitibu nitaishi hapa.
Amen.
Nikakatalia kiti, nikamwambia mimi nitaishi hapa, maana ameongea vile nataka. Sasa nikatungwa sindano mbili, akafuta usaa, kamaliza akasukuma dawa ingine kule ndani kwa huo mguu ili ikaushe ule usaa ambao unatoka. Basi baada ya hapo tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani akasema tumalize siku mbili tena turudi. Nikarudi tena. Tena akafuta, tena akaweka dawa. Na akasema vile ninashika huku chini naona kama uhai umeanza, matumaini yameanza. Sasa mama usife moyo, huyu kijana atatembea tena.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
By 2 months mguu nilikuwa sasa naweza simama nikaufanya hivi. Ulikuwa huwezi fanywa hivi vile umeka, hata kwa gari unakaa mguu uko hivi. That was the first time I saw Jesus akiniambia kitu ambacho kinakuja kutendeka. Within 7 months nilikuwa nimeanza kuendesha baiskeli na huo mguu. Na nikiambiwa kwa ndoto hata sijawahi jifundisha baiskeli, maana hata kwa boma baiskeli haikuwa. Baba alikuwa amepotelea mjini. Na hangaika na mama hivyo na mguu, baba hajaonekana. Halo.
Hello.
Sasa kitu kilifanyika cha ajabu, hata huyo daktari hajawahi amini mpaka leo, mpaka nikaandikiwa barua sifai kucheza mpira tena. Hii koti mtu ukishika kuna kitu inakuanga hapa kubwa pana hivi, ukichezesha unasikia inacheza. Kuna vingine vidogo vitatu vinakuanga huku nyuma vimeshikilia kama meko. Sasa kamoja kalitoka kwa sababu ya uzaa, kalitembea tembea huko ndani mpaka kakatoka kwa nini, kwa position, na ikatoka pale ambapo kulikuwa na mwanya shimo. Wakati walikuwa wanafinya uzaa kakafanya nini? Kakatoka. Sasa ikawa hakawezi rudi. Lakini if I say miracle, if I say kuwa mwana wa Mungu, I say because me I know. Nikitembea wewe hata unaweza jua huyu pasa ana shida kweli. Baiskeli naendesha, hata mpira nacheza, lakini sifai kucheza sana maana niko less. Viungo viko less. Lakini you never know. Hata mke wangu tulioana tukamaliza miaka ndio nikampa hiyo story. Kwanza akapewa na mama ndiye akajua. Alikuwa hajui kama huyu mtu ako vipi, haelewi. So if unapokuwa mwana wa Mungu, kuna vitu vingine vinaweza kuondokea na Mungu akate. Mimi sijui iliponaje na sijui hii ilikaa kwa kitu gani ambapo inatembea kama hii ingine. Hata nilipopona daktari anaenda kuchezesha, inacheza kama hii. Wakipiga x-ray inaonyesha viko vimawe viwili, hii viko vitatu, hii viko viwili. Sasa daktari anashindwa, viwili vitashikaje hiyo jiwe litembee juu? For the miracle of God, kuna vitu vitafanyika tu kwako kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu.
Yes.
Na kama muda wako wa kuondoka duniani haujafika, kiungo chako hakijafika mwisho wa kuondoka kwako, hakitaondoka mpaka Yesu aseme enough.
Yes.
Nirukie sana huu mguu, uwanga unafura, unakataa, unasema unatuumiza, lakini because of Jesus naruka na namwambia Yesu, wewe unaweza. Kuna siku tukiwa tunajenga hiyo church pale chini, sasa tukawa tunajenga, lakini mafundi walikuwa wachache na wasaidizi pia walikuwa wachache. Sasa kesho yake fundi alipokuja Jumatatu, sio ilikuwa Jumanne, nikapanda juu, akasema nipande nimshikie akonge. Nilipopanda nikimshikia kikonga, nikateleza kwa hiyo mbao, nikaanguka na nikaangukia ili koti likafura karibu wiki mbili. Nikawa naona ni kama narudi tena katika ile stage, lakini nikaishika nikiichoma na maji moto, nikamwambia Mungu, kama ni wewe ulinipa huu mguu nihubiri nao Injili, na nilikuwa kwa kazi yako, siendi hospitalini na silazwi na mguu wangu hautakatwa mpaka niondoke duniani wakati utakaposema mguu ulipona. Haleluya.
Amen.
Kuitwa mwana wa Mungu inatakana huyo mtu awe amemkubali yule Baba.
Yes.
Inasema bali wote walio aliwapa uwezo waliaminio, twende, waliosali, walio wewe haujazaliwa kwa Mungu kwa sababu ya mapenzi ya mwili.
Yes.
Yaani ati wanasema tuende tupime DNA. DNA yangu na mama nani inaonyesha sisi ni mandugu ama si mandugu. It's not that DNA ya duniani, ni DNA ya mbinguni. Na wote waliokubali Bwana anawapatia hiyo DNA ya kufanyika watoto wa Mungu.
Yes. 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 Amen.
Haleluya. Na ukifanyika mwana wa Mungu, kuna vitu vingine vikiingia kwa maisha yako, yeye anaviondoanga pasipo wewe kujua vimeondolewa.
Amen. Yes.
Yeye anapigananga navyo pasipo wewe kujua amepigana navyo.
Yes.
Yeah! Mimi nilikuwa sijawahi enda kwa matanga nikalia. Yesterday I cried. Yesterday I cried. But I don't know how I cried, but I cried.
Amen.
Mimi sijawahi lia kwa matanga. Hata kuna wakati tuliondokewa na dadangu, mimi sikulia. Lakini yesterday I cried. Why I cried? Yule kijana alikuwa akitusaidia hapa kupiga gitaa. Amepata mtoto wake wa kwanza. Ako Busia, ameenda kwa ibada ya crusade. Anafanya crusade. Alafu anapigiwa simu ya kwamba mwanao amekufa. Ameanguka kwa kisima cha maji, amefanya nini? Amekufa. Sasa kile kilifanya nikalia alipokuwa namuuliza Mungu, Mungu nilikuwa nakupa sifa, Mungu nilikuwa nakuabudu, ukawa napokea sifa na ukampokea mpaka na mwanangu. Nimeitwa mjinga kwa sababu ya kazi yako, lakini hilo lote haikutosha mpaka ukachukua mwanangu. I feel it, I feel it, I feel it. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I feel it, iliniingia. It's not easy. Na akaimba wimbo ambao ule mtoto wake alikuwa anapenda kuimba, a 3-year-old young man, mtoto wa miaka 3 ambao anaimba. Anasema wao wakiimba, wakiwa kwa nyumba wakiimba, wao wanaimba wanasema unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Mtoto anawarekebisha, anawaambia hapana, imbu hivyo. Alisema ati naimbwa vipi? Wewe ndo sababu ya maisha yangu, wewe ndo sababu ya kuishi kwangu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Sikia, mtoto anajua mpaka kurekebisha. Alafu leo shetani anakuja anamuondoa duniani hivi hivi. Hapana, hiyo roho haitakula watoto wako, hiyo roho haitakula familia yako, hiyo roho haitakula fedha zako, hiyo roho haitakula kilicho nacho ulichong'ang'ana nacho.
Yes. Amen.
Haleluya! Na ndiyo maana tufanyike wana wa Mungu, tukajengewa ukuta wa moto, tukapatiwa mabodyguard.
Amen. Yes. Yes.
Na ndiyo maana Gehazi alipoona majeshi wamejaa, akamwambia Elisha, tumemalizika.
Elisha akamwambia, tulia, wewe haujui, walio upande wetu ni wengi kuliko walio kinyume chetu. Nataka kusema ukifanyika mwana, walio upande wa mwana ni wengi kuliko wale walio kinyume cha mwana. Hata wakituma wezi kwa kazi yako watakuwa confused. Nimesikia mzee wangu mmoja akiniambia wezi waliingia kwa kazi yake. Mungu atawafanya confused, wakifikiria wataleta hasara, kumbe ndio wanaleta opportunities za kazi zingine, ndio wanafungua milango ya kazi zingine, na ndio wanaleta baraka ya maisha yako. Hallelujah. Gehazi alipofanyika mwana kwa dakika 5 tu, dakika 5. Gehazi alifanyika mwana kwa dakika 5, akafunguliwa macho, akatazama nyuma ya wale wanajeshi wamekuja kuwataka. Akaona wanajeshi wengi wamekalia farasi za moto na visu vya moto. Akasema, nimeona. Kile unaona ni kizito kwako, kama wewe ni mwana wa Mungu, hakitakuwa kizito tena. Hayo magonjwa si mazito kwako, hivyo vita sio vizito kwako. Ati nani aliapa utaolewa? Nani alisema? Nani alisema hivyo? Mwambie pole, ninafanyika mwana leo na kesho nahudhuria harusi yangu, na kesho naona harusi yangu kwa TV. Katika Ati anakuambia ninajua tu ukiolewa utakaa kwa ndoa. Nani alisema ukifanyika mwana wataona maisha yako yakienda vizuri? Ninajua kuna wale mko hapa watu yani umewasinya. Kuna watu umewasinya lakini hujamsinya Yesu. Umewasinya lakini hujasinya Mungu. Umewasinya lakini hujasinya Roho Mtakatifu. Yeye atakupa kila ambacho hawajakiona kwa maisha yao. Gusa mtu muulize, hata kama umechukiwa, Yesu hajakuchukia. Amen. Hata kama wamekuchukia, Yesu hajakuchukia. Na Yesu anataka kufufua mtu mpya ndani yako. Anataka kufufua tajiri ndani yako. Anataka kufufua baraka ndani yako. Anataka kufufua neema ndani yako. Gusa mtu mwambie Mungu akufanye mwana. Mungu akufanye mwana. Waliofanyika wana aliwapa uwezo. Ukifika Isaya 43, sikia vile Isaya anasema kitu hapa. Isaya 43 verse 1. Isaya 43 verse 1. Ndio utajua kufanyika mwana. Hey, kufanyika mwana. I'm telling you, vitu vinaenda kuja kwa nyumba yako, utakuwa unakaa hivyo unaona kama naota. Unamwambia mkeo ni chune, unamwambia mmeo ni chune. Huenda hizi friji ile nilikuwa natamani ni chune, huenda hizi nyumba tumejenga ni chune, huenda hizi gari ni chune. Isaiah 43:1. Lakini
Inasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, ee Yakobo, yeye aliyekuumba, ee Israeli, asema hivi, usiogope.
ee Israeli, asema hivi, Usiogope. Gusa mtu mwambie, kwa hivyo mwambie usiogope. Usiogope. Mwambie hapo unapita, usiogope. Ay, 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 ay. Usiogope na waliokudharau. Kesho nawapatia fedha, kesho nawasaidia, kesho nawainua. Usiogope, usiogope. Mimi ninavyokuona ninaona lioness and lion. I see lioness and lion. Lioness haogopi hata kama lion hayuko. Hata kama simba wa kiume hayuko, lioness atakimbilia nyati, lioness atakimbilia ndovu, maadamu apate chakula.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, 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 maana nimekukomboa, nimekutia, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu, mtoto wa Mungu. Mtoto wa nani? Wa Mungu. Mwambie moto, nimefanyika kuwa mwana leo. Verse 2, verse 2, verse 2. Upitapo katika
Maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Wewe mwana wa Mungu, kuna watu wanatembea na yeye, hata mito haitamkalakaza.
Yes.
Kuna watu wametengeneza mito mbele yako, kuna watu wameachilia mifereji mbele yako, haitakukalakaza, haitakuangusha. Hey! Najua hata ulifika mahali ukaitwa na watoto wako, nyinyi nyote ni bure, nyinyi nyote ni masikini, nyinyi nyote ni bure, lakini najua siku inakuja, hao watoto watakuwa kimbunga, watakuwa baraka, watakuwa neema, watakuwa tajiri. Upitapo katika maji ni pamoja nawe, na katika mito haitakukalakaza. Uendapo katika moto. Hey! Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwa nini jambo? Kwa nini jambo lipi hilo? Oh, kwa nini jambo? Jambo. Oh, Saa hizi karo ya watoto inawasumbua, lakini najua utavuka salama. God bless you, my daughter. Najua utavuka salama. I don't know, lakini utavuka salama. Na ukitaka kujua, muulize Musa. Halo?
Halo.
Alipoulizwa Musa, unasemaje? Watu wanasema njia iko.